Hiyo karatasi ingine iko wapi ile ilikuwa mnaandika? Do we have the Hiyo sasa ni upande wa federation. Ndio uende uulize. Ndio? Sasa hiyo discussion. So chukua paper. Chukua.
Federation tulikaa chini tukaona the best way ya kudevelop talent yetu ni tukuwe na qualified coaches. Kuna course tulifanya Februari kule Webuye. Sasa tuko kwa course nyingine ya pili tunafanya hapa Bungoma High School just to empower coaches. Kama executive committee ya Bungoma County, season mpya tumeamua kwamba tutakuwa na leagues za junior players. Tutakuwa na under 17, tutakuwa na under 15, na hapo sasa tuna target schools, na ndio haswa tumetengeneza hii course ya leo ya about 40 participants ambao wengi wao ni walimu, so that next year watakapokuwa na handle hizo teams za mashule wakuwe wako equipped na ile elimu ambayo itasaidia vijana wetu.
Mbona mkaamua kulenga walimu?
Tumeamua walimu sana sana kwa sababu ya hiyo leagues ya under 17, under 15, utapata wengi wao ni students, so ni vizuri sana wakiwa handled na walimu wenyewe, itakuwa vizuri sana.
Kosi ina muhimu maanake inaelekeza makocha ambao wanachipuza kuhusu njia na namna tofauti za kuelekeza hao wachezaji. Maanake hao wachezaji ni wa umri wa chini na ni vizuri iwapo wanaweza kuelekezwa na mtu ambaye amefanya taaluma hii. Ni kosi muhimu maanake ukiangalia makocha wengi hapa nyuma wamekuwa wakihandle teams na hawana yale mafunzo ambayo yanafaa. Kwa hivyo hii kosi ya CAF D ni muhimu sana kwa hao makocha, na vile huwa wanasema elimu haina mwisho. Mtu kama mimi nilishafanya, lakini ni vizuri pia kujikumbusha mara moja ama mbili. Kuna vitu ambazo zimebadilika kwenye mpira wa kisasa. Kwa hivyo niliona umuhimu wa pia mimi kukua baadhi ya watu ambao pia wanahudhuria kosi hii.